Zaidi,
Zaidi nikujue, niwe na amani moyoni mwangu.
zaidi nikujue, niwe na amani.
Zaidi nikujue, niwe na amani moyoni mwangu.
Mpendwa mtazamaji, tulioko mbele yako ni watumishi wa Mungu, The Healing Missionaries, ambao tumeandaa ibada nzuri ya baraka katika eneo la Mwenge Stand pale. Ni ibada njema inayopendeza sana ambayo tumealika watu wa dini zote, kabila zote, watu wa aina zote waje pale. Ibada hii itakuwa nzuri kama ambavyo sisi tunafahamika kwa jina letu la The Healing Missionaries. Sisi tunatamani sana kuweka hadharani upendo wa Mungu na ule moyo ambao yeye aliuachia katika Yesu Kristo akaja mwenyewe ili apate nafasi ya kujijulisha kwa watu wake na upendo wake kuwa dhahiri kwa watu wake. Tumeangalia huduma ya kwanza ya Yohana Mbatizaji alipokuja hapa duniani. Cha kwanza akasema ile Mathayo 3:2, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ndiyo neno lake la kwanza.
Mimi naitwa John Lissu na ninayo furaha sana kuwa part ya hii huduma ambayo itafanyika tarehe 1 Mei pale Mwenge Stand. Na kwa kweli Biblia inasema maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Mungu. Tunao waimbaji wengi sana. Mimi kama John Lissu nimejiandaa na timu kwa ajili ya kuja kuhudumia, na wote tunakuja sio kwa sababu ya ni mastaa. Star wetu ni mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo. Sisi tunakuja kumuinua yeye, tunakuja kumsifu yeye. Biblia inasema tukimuinua yeye, akishuka atakutana na maisha yako na utabadilishwa na kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo tuwakaribishe sana kwenye huo mkutano wa Praise Crusade ambao utafanyika Mwenge Stendi tarehe 1. Kumbuka ni tarehe 1. Mwambie rafiki amwambie rafiki ya kwamba wote tunakutana Mwenge mapema kabisa
Tunaanza kuanzia saa 6.
kuanzia saa 6 mchana tunakutana pale. Tuna vikundi vingi vya praise and worship. Kama mimi John Lissu nipo, unamwona ndugu yangu Kibonge wa Yesu yuko hapa kwa ajili ya kuinua sifa kwa Bwana, na wengine wengi watakuwepo. Kwa hiyo tuwakaribishe Watanzania. Tunajua ni watu wazuri, wanapenda sifa, wanapenda kumwabudu Mungu. Kwa hiyo njoni tumsifu Mungu, njoni tumwabudu Mungu. Tunapoinua sifa kwake, yeye atakuwepo kupigana vita yako. Kwa hiyo usikose.
Shalom shalom, majina yangu ni Kibonge wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania. Nipende kuwakaribisha kwa moyo mkunjufu sana vijana. Mimi nadili sana na vijana, msipange kukosa tarehe 1, lakini pia sio vijana tu, na rika zote zote mnakaribishwa. Ni Mwenge stendi ya zamani. Karibuni sana sana, ni kuanzia saa 6 na kuendelea. Tutamsifu Mungu, tutamtukuza, miziki italia sana, uwepo wa Mungu utashuka. Njooni tumtukuze Mungu, njooni tumsifu Mungu, kwa maana yeye anasema kwenye sifa anashuka. Kwa kama unataka kumuona Mungu, njoo tumsifu Mungu kwa pamoja. Njoo na mashida yako, njoo na tatizo lako. Kupitia sifa matatizo yako yote yatasoviwa pale. Mungu akubariki sana, karibuni sana. Msipange kukosa tarehe 1 ya mwezi wa 5 pale Mwenge stendi ya zamani. Amen.
Praise Crusade. Mungu ametupa neema ya kuwa na watumishi wa Mungu mbalimbali. Tutakuwa na John Lissu, kaka yetu John Lissu, tutakuwepo na Mama Upendo Nkone, tutakuwepo na mtumishi wa Mungu Bella Kombo, tutakuwepo na Arme Sebene kutoka Morogoro, tutakuwepo na Kibonge wa Yesu, tutakuwepo na Madam Amy Charles, tutakuwepo na waimbaji wengine wengi sana. Listi ni ndefu sana, na kama ulivyoanza kuona kwenye posti zetu zile ambazo zinatembea mitandaoni, tulisema ni saa 9, lakini kwa sababu tunakupenda wewe mtu wa Mungu, tumeona ni vyema tukaanza saa 6. Kwa hiyo kuanzia saa 6 Pale Mwenge kitaanza kueleweka. Sema kitaanza kueleweka.
Kitaanza kueleweka.
Anza kueleweka.
Yes, na sisi tuna kauli mbiu yetu tunasema, nikisema Praise Crusade Jesus in the City, unasema Jesus in the City. Au nikisema Praise Crusade unasema Jesus in the City. Nikisema Jesus in the City unasema Praise Crusade. Praise Crusade.
Jesus in the city.
Jesus in the City.
Praise Crusade.
Usikose mpendwa, mwambie rafiki amwambie rafiki yake. Ni Praise Crusade tarehe 1 Mei kuanzia saa 6 mchana na kuendelea. Mungu anakwenda kukuhudumia na atashuka kwa ajili yako. Be blessed.
Amen.
Amen.